Nakukaribisha wewe mwenye uko mbali, mwenye uko karibu.
Yes.
Karibu sana mwenye unatuona kwa TV ya Give Hope TV, katika social media na Facebook na YouTube. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Easter ni wakati ambapo tunakumbushwa mambo ya kifo cha Yesu Kristo na ufufuo.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But there is a lot to learn at the time of Easter.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka wakati mmoja Yesu aliomba sana wakati ambapo alikuwa ameenda milimani.
Yes.
And there is a time ambaye aliyemuomba Mungu amuondolee kikombe ambacho kilikuwa mbele yake, ambacho ni kifo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuinsist kile kifo kiondolewe, lakini alimuomba Mungu afanye kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a time ambao Mkristo, wewe ukiwa Mkristo, kwa sababu tunaambiwa tuwe kama Yesu Kristo kwa kila jambo, kwa sababu sisi tunaambiwa ni mfano wa Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sisi ni mfano wa Mungu, kuna wakati mwingine tunaomba Mungu afanye kulingana na mapenzi yake, kwa sababu wakati mwingine tunasukuma mambo na maombi, lakini tunaona as if kile kitu ambacho tunaomba sio kile kitu ambacho kinakuja.
Amen. Yes.
Kuna wakati ambapo saa zingine tunaomba Yesu afanye kulingana na mapenzi yake, ama Mungu afanye kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kifo cha Yesu Kristo kinatukumbusha vile watu wanaweza kuwa wakatili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao unajua, watu ambao wanakujua, watu ambao wanajua wewe ni nani, vile wanaweza kuwa wakatili.
Yes. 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 Yes.
Na pia kifo cha Yesu Kristo kinatukumbusha vile you can never even trust the most trusted friends that you have at the moment.
Yes. Amen.
Kwa sababu wakati ambao you suffer, inaonekana hata marafiki ambao wanakujua vizuri saa zingine hawawezi kusimama pamoja na wewe.
Yes, true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa tunaona katika Matthew chapter 26, soma kutoka 50.
Yes. Mathayo 26 mstari wa 50. Yesu akamwambia, rafiki, fanya uliolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati, yani even wakati ambapo kuna watu ambao walikuja kumuita, walikuja kumshika waweze kwenda kumuua, bado alipata nguvu ya kumuita mmoja wao rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata nguvu ya kumuita mmoja wao rafiki, na hawa watu walikuwa wamekuja kumuua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukienda hiyo the next verse inasema nini?
50, 52.
51.
Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akampata sikio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda enda to 54.
Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri?
55.
55. Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na malungu ili kunishika?
Tuendelee.
Je, siku niliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya nabii yatimizwe.
Tuendelee.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo wanafunzi wake wote wakamwacha na wakakimbia.
Yes.
Kwa hivyo katika wakati wa Easter kuna mambo mengi sana tunasoma juu ya kifo cha Yesu Kristo.
Yes.
Kuwa kuna wakati ambapo unaweza kujikuta wewe unasimama peke yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo unaweza kujikuta hakuna mtu, hata wale ambao umezaliwa nao, hata ndugu za Yesu Kristo hatukuwaona hapa.
Yes.
Those even though the most close friends. Wakati ambapo kuna kitu ambacho Kinafanyika katika maisha yako. Kuna wakati ambapo kuna mambo ambayo inaweza kukufanyikia.
Yes.
Uone kila mtu amekukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii Biblia kuna mambo mengi sana ambayo yamenakiliwa, vile Yesu alikufa, vile alisulubiwa na vile alifufuka.
Amen.
Na ninataka unisomee kitabu cha Psalms 59 from verse 1.
Zaburi 59 kuanzia mstari wa kwanza.
Na hii ni maombi ya Daudi naye.
Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana wanaiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia.
Yes.
Ee Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu, bali kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari, uamke uonane nami na kutazama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo katika maisha ya Mkristo there is persecution in your life. Wakati ambapo watu ambao unaamini sana wanaweza kukusanyika kwa sababu ya kukuangamiza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is always a time like this. Kwa sababu maisha ya binadamu sio mteremko. Kila kitu ambacho kinafanyika katika Biblia kinaweza kufanyikia mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaweza kufanyikia mmoja wetu. There is a time of persecution. Na hii wakati ambapo kuna persecution, tunaona vile Yesu alichukulia persecution yake. Alichukua persecution yake kwa sababu Yesu mwenyewe there was something ambayo alijua apart from what we know.
Yes.
Apart from yale mambo alifundisha wale watu ambao walikuwa naye, kuna mambo ambayo alielewa.
Yes.
Na kwa hivyo alipokuwa akiona persecution yake ikiendelea, hakujudge wale ambao walikuwa
Yes.
wanafanya persecution juu yake.
Amen.
Kwa sababu alijua ilikuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe persecuted. Na wakati mwingine unaona sasa huyu Daudi naye, there is a time that he was persecuted.
Yes.
Naye Daudi alilia kwa sababu alitaka Mungu apigane kwa sababu ya vita zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati wa persecution sisi saa zingine huwa tunalilia Mungu, lakini tunaweza kwenda the way of David. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaweza kuenda the way of Christ.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inalingana ni nani anaweka persecution juu ya maisha yako.
Yes.
This Easter holiday ni wakati ambapo unafaa kujua any kind of persecution. Hakuna persecution ambayo imepita Mungu.
Yes.
Kwa sababu tunajua Yesu Kristo alikuwa persecuted. Alisulubiwa msalabani, alikufa. Mpaka siku tunaambiwa siku tatu alikaa katika kaburi. Lakini siku ya tatu aliamka akatoka katika kaburi.
Amen.
So there is no persecution ambayo iko juu ya nguvu za Mungu ambazo zimeachiliwa juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any kind of persecution iko na level zake, lakini haijafika ile level ya kuweza kukushinda.
Amen. Amen.
Mungu anasema ameachilia maadui ambao tutaweza kuwashinda.
Yes. Yes.
Kwa hivyo there is no persecution is that is beyond you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanakuwa persecuted, wanafikiria sasa the best thing is to take away my life, to commit suicide.
Yes.
Kuna watu ambao wamekuwa persecuted, wameacha biashara zao. Kuna watu ambao wamekuwa persecuted, wakaacha ndoa zao.
Yes.
Kuna watu ambao wamekuwa persecuted. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatenganishwa na watu ambao walikuwa msaada katika maisha yao.
Yes.
Na tunaonyeshwa katika maisha haya, there is a time that if you are Christian, you can be persecuted.
Yes. Amen.
Unajua vile tunaelewa mambo.
Yes.
Tunaelewa wakati ambapo tunatembea na Yesu, wakati ambapo tunaokoka, hakuna mabaya ambayo inafaa kuachiliwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaonyeshwa, yani sasa unajua tunaweza kuamini ati kwa sababu Yesu ndiye Mungu wangu, hakuna kitu kibaya ambacho kitaachiliwa katika maisha yangu.
Yes.
Lakini tunaona kuna watu ambao waliamini Mungu.
Yes.
Kuna watu ambao walitembea na Mungu. There is David ambaye alikuwa persecuted.
Amen. Yes.
There is Joseph ambaye alikuwa persecuted.
Yes. Amen.
There is Jacob who was persecuted.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is Samuel Alikuwa ndiye mwenye alienda akafanya Saul kuwa king.
Yes. Amen.
Lakini bado aliogopa kuwa Saul angeweza kumpersecute kama angejua ako na njama za kumfanya Daudi mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you become a Christian, because you are living in this life to be in the flesh and in the blood and flesh, ni lazima persecution katika maisha yako siku moja.
Yes. Yes. Yes.
And so the challenge is, how do you handle your persecution?
Yes.
How to handle your persecution?
Amen.
Kwa sababu persecution wakati ambapo inakuja, watu tofauti huanga wanaichukuliwa na njia tofauti.
Yes.
Kuna wakati ambapo persecution ilikuja kwa mtu, kutoka siku hiyo akasema hiyo biashara hatawahi kurudi tena.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a time ambayo mtu anaweza kuwa persecuted, atoke mpaka kwa nyumba yake, atoke kwa njia zake, aache kazi yake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na most of the time the problem is with persecution, you are not persecuted with those people who you don't know.
Yes.
Wale watu ambao wanakupersecute ni watu ambao wanakujua vizuri.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye anakuelewa, anaelewa nguvu zako na weakness zako zote.
Yes. Yes.
Unakuta sasa Jesus himself was persecuted by who? By Judas.
Amen.
Who was Judas? Alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Yes.
Wale watu ambao wakienda sapa anaenda pamoja nao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda kufanya ministration, Judas ako pale.
Yes.
Na tunaambiwa kwanza Judas ndiye alikuwa ako involved na mambo ya kuchukua sadaka
Yes.
na zile vitu ambazo zimeletwa kwa Yesu. Judas ndiye alikuwa mtu mwenye amewekwa hapo kama treasurer, na bado ndiye alipersecute Yesu.
Yes. Yes.
Wakati ambapo Daudi alikuwa persecuted, tunajua persecution ya Daudi ilikuja kwa Daudi kupitia nani?
Yes. Yes.
Kupitia Absalom. Absalom alikuwa nani? Alikuwa mtoto wa Daudi mwenyewe.
Yes.
He was a son to David.
Amen.
Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa na interest na kuwa mfalme.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo persecutors wako ni watu ambao wanaweza kuwa na interest na lile jambo ambalo unafanya.
Yes.
Na kwa hivyo persecutors ambao unaweza kuletewa katika maisha yako hawatatoka mbali sana.
Yes.
Watakuwa family members.
Yes.
Maybe sometimes they are your own sister, your own brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your own cousin.
Yes.
Watu ambao umefundisha kufanya biashara.
Yes.
Watu ambao umeweka kazi pamoja. Watu ambao hata umempea nyumba yako wakae.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu ambao they were persecuted by their own house girls.
Yes. Yes.
Nimesikia mpaka wakati ati Bwana alifukuza bibi akaoa sister yake. They married to the sister to the husband.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesikia hata wanaume wengine ambao wamekuwa persecuted. Ati bwana bibi yako anakuacha, anachukuliwa na your brother na anaolewa. That kind of persecution huwa inatuma mtu saa zingine arudi chini sana na asikie ni kama Mungu ampendi.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But if you are persecuted, hauwezi kuwa persecuted kama Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Kuna wakati ambapo Mkristo huwa unakubali judgment ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu according to our wisdom, ile knowledge ambayo tuko nayo, kuna yale mambo ambayo tunaelewa na sio vile Mungu yuko.
Amen. Yes. Yes.
Tunaelewa sisi ati kuna mambo ambayo Mungu anafaa kuachilia katika maisha yetu na kuna mambo ambayo Mungu anafaa kuzuia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not about God, it is about us.
Amen.
Hiyo ni understanding kulingana na sisi, kwa sababu sisi ni watu na tunataka Mungu wakati ambapo tunamlilia ashuke haraka na apigane na adui zetu na aweze kuangusha chini na ili tuweze kusimama.
Yes. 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 Amen.
Na kama mtu tunaona vile Daudi alifikiria, hebu nisomee katika hiyo kitabu Psalms 59, utasikia hata Daudi anaelezea vizuri vile anataka adui wake wafanywe.
Yes.
Lakini kama huyu adui, Bwana Yesu asifiwe, huyu adui pengine ni Mungu amemwachilia awe katika maisha yako kwa muda, vile utaomba, kwa sababu kuna maadui saa zingine wanaweza kuwa wanameachiliwa na Mungu kwa muda kwa sababu ya kukustraighten.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, in the spiritual realm kuna mafunzo ambayo sisi tukiwa wanadamu Mungu anaweza kutufunza.
Na unajua Mungu anapotaka kukufunza jambo, hata kupeleka shuleni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna shule Mungu atafungua akuambie sasa enda ile shule iko pale River Road. Ataachilia maadui wakusongeshe ili ujue njia za kupigana.
Yes.
Mimi ninaangalia sana wakati ambapo mtu anakuwa persecuted sana, ndiye huwa wakati mwingine anajua kuomba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo anajua kuomba, kwa sababu sasa ndio unaona hiyo biashara sasa inaenda.
Yes.
Na kwa hivyo sasa ndio unasimama na maombi. Na from that moment unakuwa sasa wewe umefunzwa njia za kuweza kusimama na maombi.
Yes. Amen.
Katika persecution ndio wakati mwingine mtu huwa anapata nguvu ya kusimama tena na kurejea kwa nguvu kuliko pale mbeleni.
Yes. Yes.
Na hapo ndio wakati mwingine unasoma juu ya kuweka watu karibu sana katika maisha yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are persecuted, huwa unajua sio kila mtu alitumwa katika maisha yako kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao huwa wanatumwa katika maisha yako lakini wapitie tu waende. Lakini kuna watu ambao huwa wanatumwa kukaa. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, tunataka kila mtu akikuja kwetu akae.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are some people tunataka wakae na tunaona ni kama sisi ndio tulikosa wakaenda. Lakini kuna watu ambao Mungu alileta katika maisha yako lakini hakuwaleta kwa muda mrefu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini through persecution, that is when you understand such points, ati kuna watu ambao Mungu huwa analeta katika maisha yangu kwa muda mfupi.
Yes.
Kuna watu ambao waliletwa kwa muda mfupi.
Yes.
Na ukianza kukubali hivyo, sasa ndio utaanza kupata idea where you are heading to.
Yes. Amen.
Bwana Yesu, tusome.
Amen. Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke uwabatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja.
Usiwarehemu.
Usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzungukazunguka mjini. Tazama, kwa vinywa vyao huteuka, midomoni mwao mna
Ebu kwanza tuanze mmoja.
Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu.
Uni?
Uniponye na adui zangu.
Kiingereza inasema, oh my God, defend me from my enemies.
Uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana
Uniponye na watu wa damu.
wa damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uniponye na watu wa damu.
Yes.
Kwa Kiingereza inasema nini? Deliver me from the workers of iniquity and save me from bloody men.
Yes. Yes.
Wale watu ambao huwa wanatafuta damu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They are after blood. They are after bloodshed.
Yes.
Bloody men. People who are willing to fight you.
Yes.
Kuna watu ambao wewe hautawajua vizuri, lakini every moment of your life they are always searching for a way to bring you down.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha nikuambie, hawako mbali na wewe, wako karibu sana.
Yes. Yes.
They are very near to you.
Yes.
Kwa sababu kama vile ninajua, kama vile mtu huwa anainuliwa katika ulimwengu huu, ukiinuliwa katika ofisi, ukiinuliwa katika siasa, ukiinuliwa katika biashara, ukiinuliwa katika mambo yote yale, hivyo ndivyo nao maadui wako huwa wanainuliwa.
Yes. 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 Yes.
Kama vile unainuliwa, hivyo ndivyo maadui wako huwa wanainuliwa.
Yes. Amen.
They rise up together with you.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wako huwa hawaachi nyuma. Kwa hivyo vile unaongezeka, kama vile unaongezeka kimaisha, hivyo ndivyo the number of your enemies add up.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo wanaongezeka, they multiply.
Amen.
Kwa hivyo vile mtu anaenda juu, hivyo ndivyo adui zako wanaenda juu na viwango.
Yes. Yes.
Hakuna wakati ambapo utaenda juu ufikirie sasa wa maadui niliwacha huko nyumbani, huko Molo, huko Naivasha, huko Kirinyaga. Hakuna. Marafiki wako kama vile unainuliwa katika hiyo ofisi, ndivyo pia wanainuliwa pamoja na wewe.
Yes. Yes.
Unakuta sasa Yesu Kristo ambaye ni mtu mwenye alizaliwa na the prophecies ambazo ziliachiliwa juu yake. Hakuna prophet mwenye angetabiri juu ya huyu nani anaitwa nani? Judas Iscariot.
Yes.
Wote walitabiri vile atafanya kazi mzuri.
Yes.
Na hata Judas alipokuwa anatembea na hata Judas mwenyewe hangejua ati shetani angeweza kumuingilia.
Yes.
Kwa sababu watu ambao huwa wanapersecute mtu Huanga karibu sana na wewe.
Yes.
Lakini kuna wakati mwingine wale watu wanakuanga selfish.
Yes.
They want selfish gains.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajipenda, wanaanza kujipenda na wanaanza kujilinganisha na wewe, wanaanza kutamani kuishi maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaanza kutamani kuishi maisha yako, na wakianza kutamani kuishi maisha ambayo unaishi, huwa sasa wanaanza kukupangia mambo mabaya.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya zile tamaa.
Yes.
Zile tamaa ambazo zimejaa ndani yao.
Yes.
Hivyo hivyo ndivyo Absalom alikuwa mtoto mdogo, akawa mtu mkubwa, akaanza kutamani kuwa kama Daudi.
Yes. Yes.
Na baada ya kutamani alienda katika lango, pahali ambapo watu walikuwa wanaingilia palace kuingia kuona mfalme, alikaa hapo na aliwasimamisha watu ambao walikuja kuona mfalme pale katika lango, na akaanza kuambia vile Daudi, nowadays he is a very busy man, na mimi ni mtoto wake, na ukiniambia yale mambo ambayo umekuja kuambia mfalme ni kama umemwambia mfalme.
Yes. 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 Yes.
Na pia kwa sababu I am a king, kwa sababu mimi ni mtoto wa king.
Yes.
Na unajua mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio?
Mm-hmm. Yes.
Hata yeye alisijua mtoto wa mfalme, hata yeye ni mfalme.
Mfalme.
Na watu walimtrust. Na baada ya kila kitu, huyu ndiye alikuja kuangusha baba yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So a Christian should be ready for persecution.
Amen.
Na wakati mwingine persecution, kwa nini you should be ready? Kwa sababu watu wengi walipokuwa persecuted walikosa tamaa ya kuishi tena.
Yes.
Walikosa tamaa ya kuanza tena kwa sababu ya persecution.
Yes.
Persecution wakati ambapo huwa inaingia, inaweza kuangusha biashara, inaweza kuangusha nyumba, inaweza kuangusha relationship.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata sisi watu wa biashara, persecution huwa inaingia kwa sababu mimi ninaweza kuwa na mtu mwenye anapenda mali yangu sana, anapenda mali yangu na ninaweza kuanza naye vizuri, lakini baada ya muda atafikiria aende pahali ambapo huwa ninatoka, ninachukua mali yangu.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Alafu si aende tu anunue, aende aniharibie ili sasa a take over.
Mm.
Si umeona kitu kama hiyo?
Yes.
Pahali ambapo unanunua mali, alienda akakuharibia jina na akasema wewe vile unapata pesa mingi, na sasa wewe yeye ndiye anauliziwa, wewe mwenye ulienda ukakuta sasa hata huyo boss hataki kukuona tena.
Yes. Yes.
Anaona kama wewe ni mwizi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu every time unamdanganya, unapata shida, unapata matatizo.
Yes.
Na huyu sasa alikuja akasema, unajua nini? Hizo vitu zote zenye huwa unamuuzia ni mimi huwa nauzia.
Yes.
Yeah? Sasa huyu anataka kujua hiki anakuuzianga namna gani, ananiuzia hii bei, na hiki ananiuzianga hii bei, na hiki na vile ananiambia kinamletea hasara. Kwa hivyo next time ukikuja kwa hiyo ofisi, hata huyo boss hataki kukuona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa katika hizo vita za persecution, isipokuwa ucontinue kuwa na Mungu, kwa sababu wale maadui wana persecute maisha yako, wanaweza kukalia kiti chako, lakini hicho kiti huwa hawakalii sana, huwa anakalia katika hicho kiti kwa muda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu they can know how to twist words.
Yes.
Wanaweza kutumia maneno, lakini hawatajua zile nguvu ambazo zimekuweka hapo.
Amen.
Kwa sababu kila mtu ili aweze kufaulu kuna nguvu ambazo zimemweka pahali ambapo amefika.
Amen.
Unajua, to be an officer, to be a special man in an office, unasikia huyu anaitwa general.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu anaitwa commander.
Yes.
Huyu naye anaitwa inspector. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu anaitwa askari wa kawaida.
Yes.
Kuna vita ambazo wao watu wamepigana.
Amen.
Ukienda kwa ofisi ukuta kuna manager, kuna supervisor.
Yes.
Kuna vita wanajua kupigana watu wa kawaida ambao hawajui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita wanajua kupigana ambazo mtu mwenye anaingia ataelewa ni kama unajua kukalia hicho kiti kiko juu, kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ya kuona vile yule mtu anaishi vizuri, utafikiria hata kufika hapo tu ni kufika tu na kukaa, lakini kuna nguvu ambazo zinatuma yule mtu akae pale.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we should not be intimidated by those people who come to persecute us, kwa sababu hawajui ni nguvu gani zimetuweka pale.
Yes. Yes. Amen.
Hawa wakituona wakiwa mbali wanatamani kuwa kama sisi, lakini wakifika pale, to maintain that level itakuwa challenge kwao.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyo mtu atakuja na maneno mingi sana.
Yes.
Atamwambia huyo boss vile yeye atafanya, he is going to even to perform better than you.
Yes.
Lakini baada ya siku mbili ameanza kushindwa.
Yes.
Alafu the same boss anaanza kukupigia simu, anakuambia siku hizi uko wapi? Nataka tuongee na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambazo huwa zinatuma mtu akae pale juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu.
Yes.
Kuna huyu mtu mwenye alikuwa anaitwa David.
Yes.
David alikuwa mfalme kwa siku mingi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so hata kama huyu kijana angekuwa mfalme, hangekuwa mfalme kwa muda mrefu.
Yes.
Kwa sababu even to be a king kuna siri mingi ambazo unafaa kuwa unajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri mingi.
Yes.
Kuna siri mingi unafaa kuwa unajua.
Amen.
And so you should not fear your persecutors.
Yes.
Kwa sababu kukupersecute itakuwa kawaida na itawezekana, lakini kukaa kama wewe itakuwa ni ngumu.
Yes. Yes.
Kwa sababu hawa sio wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They cannot be you.
Amen.
And they cannot maintain your class.
Amen.
No matter what they do.
Yeah.
Kwa sababu wewe kuna zile njia, kuna zile mbinu ambazo zimekuweka hapo, na hawa hawataweza kukaa hapo kwa sababu wamekuja, wameleta finyo, umetolewa, wamewekwa.
Yes. Yes.
Bado ni lazima kuna wale mabosi, wale watu ambao walikuja wakakuonea, kuna siku watakuita.
Amen.
You should never fear persecution.
Amen.
Kwa sababu persecution ni lazima itakuja.
Yes.
Kwa sababu uko na mwili, uko na damu na uko na nyama na kila kitu.
Yes.
Na kwa hivyo kila mtu mwenye ako na damu, na hata kama umeokoka, hata kama hujaokoka, kuna nguvu, Bwana Yesu asifiwe, za giza ambazo huwa zinawaonea watu wa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo hapa ndio tunaona kuna roho ambayo, Bwana Yesu asifiwe, ambayo huwa inakuonea wakati ambapo unainuliwa.
Yes. Amen. Yes.
Kuna wakati ambapo unainuliwa, na wakati ambapo mtu ako hapa level ya chini, when you are so low, wakati ambapo hauna kitu, wakati ambapo hata nyumba unapewa, wakati hapo hata mnashare nguo. You know there were those days ambayo tulishare mpaka nguo.
Yes. Yes.
Unavaa jacket leo alafu siku moja inavaliwa na mwingine kwa sababu hauna yako.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni yule mwenye ataiona mbele ndiye anaivaa mbele.
Yes.
Mpaka viatu tulishare.
Mm.
Hizo siku haunanga persecutors kwa sababu hauna kitu yako.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hauna kitu yako, hakuna mtu anakuanga na shida na wewe, na hakuna mtu anakuanga na wivu na wewe.
Yes. Yes.
Lakini wivu huwa unaingia ukianza kuwa na vitu zako.
Amen.
Uko na kagari kako.
Yes.
Niliona mimi siku ambayo nilinunua gari, the first time I was driving a car, kuna rafiki mmoja ninakumbuka sana, alikuwa ananiambia nitamsaidia na hiyo gari aende nyumbani kwao.
Yes. Yes.
Niukahe gari thigecagi muthenya umwe.
Mm.
Unajua hiyo ni kawaida watu ambao wako na gari.
Yes.
Ati utanipea hii gari niende nayo nyumbani siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi unajua sikuwahi kuwa na gari, lakini hilo jambo niliona sio sawa.
Yes.
Kwa sababu hiyo gari, hiyo siku ambayo nitampatia, hakuniambia ataenda nyumbani siku ngapi.
Yes.
That is one thing.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuniambia ataenda nyumbani. Na akienda nyumbani aende wiki mbili na ulimpea. Hakuna kitu utaweza kufanya, utaweza kuvumilia kupanda matatu na uko na gari.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wao ambao wanasaidia na vitu zao, kama gari unapea mtu. Hati kwa sababu amekuambia kuna kasherehe anaenda, anakuomba gari, wewe siku hiyo unajisacrifice. Ukiona watu wa aina hiyo unakimbia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa vile nasema?
Yes.
Ukiona watu ati ukinunua kagari wanataka uwapatie waende shughuli zao, unakimbia watu kama hawa.
Amen.
Hawa ndio wale watu ambao wanakupersecute.
Yes.
Kwa sababu ni watu wanatamani maisha yako.
Yes.
Anataka kuchukua, hata hataki anunue yake, anataka achukue hiyo yako aende nayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinunua suti mzuri, anataka ndiye avae. Ninasikia hata kuna watu wengine ambao ukiosha nguo vizuri, unakuta Saturday jioni imefichwa, hata hujui, haiwezi kuiona.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu anataka kuivaa hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Persecutors.
Amen.
Kuna inalingana ni level gani yuko.
Amen.
Kuna watu ambao wanataka kuishi maisha yako.
Yes.
Kuna watu ambao wanaona ni kama hawa ndio wanafaa kuliko wewe.
Yes.
Na hawa watu ndio huwa saa zingine wanakuja kutaka kuoverthrow ile maisha ambayo unaishi. Lakini kama sisi ni Wakristo, ni lazima tuwe na nguvu.
ya kushinda nguvu zozote zile ambazo wale persecutors wanaweza kuja nazo, kwa sababu ni watu wa kawaida ambao tutakuwa nao.
Amen. Yes. Amen.
Persecutors wengine watasema wewe umekuwa devil worshiper wakati ambapo umeanza kuwa mtu wa Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, wanaanza kusema hata hizo kanisa siku hizi hawazielewi.
Amen. Mm. Yes.
Na sio kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kuna mambo imeanza kubadilika ndani yako.
Yes.
Sasa kwa sababu umeanza kubadilika, wanaanza kusema hawaelewi kanisa yako.
Yes.
Lakini sio kanisa hawaelewi, ni wewe hawaelewi sasa.
Yes.
They cannot understand you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu vile walikuwa wanakumanipulate, wameanza kushindwa kukumanipulate.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know manipulators, they want to control you.
Yes.
Watu ambao wanataka kukucontrol. Wakitaka uende nyumbani unakimbia. Wakitaka uwafanyie jambo unakimbia kufanya lile jambo.
Yes.
Lakini siku ambayo utaanza kuwa na misingi ya kukataa, wanaanza kusema hawakuelewi.
Yes.
Na hivyo sasa wanaweza kublame anything. Wanaweza kublame huyo bwana, huyo bwana amekuoa, amekugeuza. Hiyo kanisa umeenda imekugeuza. Hiyo soko umeenda umegeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu they are persecutors.
Yes.
They are persecuting you in one way or the other. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They are blackmailers.
Yes.
They blackmail you. Blackmailers ni watu ambao wanakutafutia shida waweze kusimama nayo kama fimbo kukupiga nayo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakublackmail. Kwa hivyo siku hii ya leo ni lazima ujue kama Yesu alikuwa persecuted, wewe ni nani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama alishinda persecution, hata wewe utashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yesu aliuawa, Bwana asifiwe, hata wewe unaweza kuuawa.
Yes. Amen. Yes.
Si kuna watu ambao walikubali kuuawa katika Biblia?
Yes. Amen.
The apostles of Jesus.
Yes.
Sometimes it is not natural death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu walikubali kufa. Why? Because they focused on where they are going.
Amen.
When you are persecuted, you stay focused.
Yes.
Hakuna persecution ambayo itakuondoa katika njia zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When people come against you and you stay focused, hakuna nguvu ambazo watatumia zinaweza kukutoa pahali ambapo unaenda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When they beat you, they fight everything about your life.
Yes.
But you stay focused. Hakuna nguvu zao ambazo zitakuweza kukurudisha chini, kwa sababu wale persecutors ni watu ambao huwa wanataka kukutoa pale juu wakurudishe chini uanze tena.
Amen. Yes. Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanakutafutia kukuangusha, mbinu za kukuangusha, mbinu za kukutoa katika ile ofisi ambayo Mungu amekuweka.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na siku hii ya leo ni lazima tuanze kujua pahali ambapo umefika sio watu walikufikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mapenzi yao, sio their goodwill.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio msaada wao, ni Mungu alituma ufike mahali ambapo umefika.
Yes. Amen.
And you don't know, you don't have any explanation to do to anyone.
Yes. Amen.
Mimi ninakumbuka siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was living with my cousins.
Yes.
Nilikuwa naishi na cousins wangu. Kwa sababu mimi nilipokuja Nairobi, I lived with my cousins.
Yes.
Na in one way or the other, I was persecuted. Unajua kama wewe hauko kwenu. Unajua Mkikuyu, kuna nini?
Yes.
Msemo wa Mkikuyu inasema nini? Inasema nini? Inasema kitu cha mtoto wa wenyewe ndio huwa kinazima moto. Ni gwashe.
Mm. Kagwacĩ ka mwana wene.
Gwashe. Hivyo ndivyo ilikuwa.
Yes.
Kwa hivyo kukifanyika kitu mbaya inaonekana kama ni wewe, kwa sababu you are an outsider.
Yes.
Wewe ndio hiyo, sio wa hiyo familia. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo inaweza kujulikana imefanyika, ama mambo inaweza kukutwa imefanywa, hata kama sio wewe umefanya, uambiwe ni wewe umefanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu anaweza kukutoa katika yale maeneo ya kuonewa na kuwa persecuted, akupatie your own life.
Yes. Amen.
Na haufai kuexplain yourself to them vile ati ulifika hapo, ati ili iwe legitimate.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. You are not supposed to explain to anyone how you are there or how you get there or how you got there.
Amen. Amen.
Vile ulifika hapo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ulifika hapo ni Mungu, na hauna explanation za kufanya.
Amen.
Ukinunua kagari unaambiwa umekuwa devil worshiper.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinunua kagari unaambiwa umekuwa devil worshiper.
Ukiandikwa kazi mzuri unaambiwa umehongana. Hata kama umehongana, wewe ulihongana kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
What do they have to do with you? Kwa nini watu wakunene?
Yes.
Kwa nini watu waongee juu yako? Kwa sababu wanaona kuna mambo mazuri inafanyika katika maisha yao.
Yes.
Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wivu.
Yes.
Na roho ya wivu ndiyo roho ya uchawi.
Yes.
Kwa sababu ndiyo roho ambayo huwa inatuma watu waone huyu hafai kuwa anaendelea hivi.
Yes.
Tunafaa kumweka speed, inaitwa speed governor, ili asikimbie sana.
Speed governor. Yes.
Na kwa hivyo sasa wanaweza kwenda kutafuta mbinu zote.
Yes.
Lakini kila mbinu ambazo watafaulu kufanya ni kwa sababu kuna milango ambayo wewe mwenyewe utafungua ili waweze kufaulu.
Amen.
Lakini ukifunga milango yote, hakuna persecutor wako katika biashara, katika kazi, katika ofisi ambaye ako na nguvu ya kukushinda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna pahali ambapo unaweza kuwa kuna mtu anataka kukuweka pahali.
Yes.
Kuna watu ambao wana propose jina lako pahali.
Yes.
Lakini kuna mtu mwenye ana block. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The only problem ni kuwa wewe huwa una concentrate sana na yule mwenye ana block badala ya kuconcentrate na wale ambao wana propose jina lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kukiwa na kuna watu wanne wana propose jina yako
Yes.
na kuna mtu mmoja mwenye anapinga. Ni rahisi sana ya kuangalia huyu mwenye anapinga kuliko wale watu wanne wenye wana propose.
Yes.
Na kwa hivyo watu wana focus sana na negative badala ya positive.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We concentrate too much on the positive, on the negative things rather than the positive things.
Yes. Yes.
Na hivyo ndivyo shetani anataka tukae.
Yes.
Kwa sababu anajua when you concentrate on the negative, hauwezi kuona yourself being a winner.
Yeah. Yes.
Huwa unaona huyo ndiye ametuma nishindwe.
Yes.
Huyo ndiye ametuma nisiweze kufaulu.
Mm.
Huyo ndiye ametuma nisiweze kufika hapo.
Yes.
Kwa hivyo instead of concentrating na wale ambao wako upande wako, una concentrate sana na wale ambao hawako upande wako.
Amen.
Na hivyo ndivyo shetani anafanya.
Yes.
Watu wanaona. The people only see failures when they are persecuted.
Yes. Yes.
Wakati ambapo umekuwa persecuted, unaona ni kama umefika mwisho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya ujue hii kwa hivyo mimi ni mtu wa maana. Unajua ukianza kuwa persecuted, unaanza kuona wewe ni mtu wa maana.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Unaanza kuona kumbe mimi naweza kuwa threat. Kumbe mimi nimekuwa threat sasa.
Yeah.
Wameanza kuona nikiwa threat.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo when they threaten you, hautarudi nyuma. Utaendelea kuwa threat baada ya
Amen.
every day you are going to be better.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you are persecuted, wakati ambapo unajua huyu ndiye huwa ananiendea, huyu ndiye huwa ananionea, huyu ndiye huwa anasimama kinyume nami.
Yes.
Wakati mwingine huwa tunasimama tunafikiria huyo anaweza kukuzuia.
Yes.
Badala ya tujue kuwa Mungu mwenye ametuweka pahali ambapo ametuweka, mpaka hao wameanza kuona kama sisi tumekuwa threat kwao.
Yes.
Huyo Mungu anaweza kukutoa katika hiyo level na akuweke katika level nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wanarudi nyuma, na sio kwa sababu kuna watu ambao wanarudisha nyuma, kwa sababu wanasikia maneno yao inaongewa sana.
Yes.
Ati unasikia maneno yako sasa ni huyu horo wa kuigũrĩtio gũgĩcagi. Sasa hiyo inakustua sana kwa sababu maneno yako imejaa kwa the whole village.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia maneno yako imejaa katika nini yote, katika social media, you know sometimes apostle was persecuted.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Shirwa Okra ambaye kazi yake kila siku alikuwa kuamuka kupigana na watu wa Mungu.
Yes.
Si alikuwa kwa YouTube.
Yes.
Mliona mtu kama huyo? Sasa ako wapi?
She's not.
Hata Facebook yake, hata YouTube yake nadhani imekaa kama miezi 6 bila kuwa updated. Na kuna siku alikuwa anaamuka Apostle, Apostle Teresia, Apostle Teresia. Mara anapiga huyu, mara anarudi kwa Apostle. Sasa ako wapi? Siku moja nikaona Apostle anaangalia hizo video sana, ni kama inamrudisha chini. Nikamwambia Apostle, unajua shida moja, hizi video ukianza kuziangalia sana zinaleta negativity ndani yako, zinatuma usikie ni kama yale maneno ambayo yanaongewa yako na nguvu sana ya kukuweka chini.
Yeah. Yes.
Unajua ukisikiza bad information about yourself, unafikiria yale maneno yanaweza kujenga kitu ambacho kinaweza kukuzuia kuenda mbele.
Yes.
Nikamwambia Apostle, unajua the moment that you listen to these videos, because you know they are not even truth, Ni watu ambao wamekusanya maneno.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanasema Kamuhunjia, kuna show apostle alikuwa amefanya hapa.
Yes.
Na Kamuhunjia yule alikuwa Mkorino.
Yes. Yes.
Na yule mtu mwenye alikuwa ni kama sijua kutoka wapi, mwenye alikuwa amesema anatoa sacrifice ya watu kwa kanisa. Alikuwa na kanisa huko Menyeri, alikuwa anatoa sacrifice ya watu 6. Na kwa hivyo Kamuhunjia alifanya hiyo show, alafu tena akaanza kufanya show na apostle.
Yes.
Na waliongea juu ya yule mtu mwenye alikuwa anaitwa Amos sana. Na sasa huyo Shiro Okra anasema apostle wanafaa kukamatwa na huyo Kamuhunjia. Waende wakaonyeshane hata wale watu ambao walitolewa kafara ni nani. Na wewe ni story unaletewa kwa online.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu hata hakuonyesha face yake.
Amen.
Alikuwa anaongea kama ameangalia huko nyuma.
Yes.
Hata hakuna mtu anajua huyo Amos ni nani. Alafu sasa mtu wa Amerika mwenye ako na hatred ndani yake anaanza kukupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu na wewe unaanza kuangalia zile video. Every time anaachilia video uko online in case ataongea juu yako. The more that you listen to their negative plans against you, the more they put you down.
Yes. Mm. Yes.
Na the more hizo maneno wanaachilia zitakuwa barrier juu yako.
Yes.
So the best thing is to avoid their websites.
Amen.
Sasa nikamwambia apostle, unajua nini hawa watu, the best thing is to ignore them.
Yes.
Sasa hata sijui apostle aliacha kumwangalia lini. Sasa juzi ndio tumeanza kuangalia, kumbe aliacha kwa sababu alikosa following.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu aliacha following.
Follow.
Na ukiwa katika hii dunia kuna watu ambao wanaweza kutumwa wakuweke chini na wengine ni kupitia maneno.
Yes. Yes.
Na the more you listen to their words, the more you listen to their negative plans against you, the more they put you down.
Mm. Yes. Yes.
Na kwa sababu yale mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa mwili huwa yanaanza katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kwa hivyo there is a window ambayo inaweza kufunguliwa na wewe unaweza kuingia katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya knowledge ya yale mambo.
Yes.
Lakini kama haukuyajua yale mambo hayatazuia uombe kama vile huwa unaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayatazuia ufanye services kama vile huwa unafanya.
Amen.
Hayatazuia uamini Mungu vile huwa unaamini, kwa sababu hauyajui.
Amen. Amen.
Lakini the moment you know them, na wewe unafikiria ni kama watu wote wanajua yale mambo, yanaanza kukuweka chini.
Yes. Yes.
Ni kama kila mtu sasa anajua mambo yangu yale watu wanaongea. Mimi sasa hata mtu akianza kuniita devil worshiper, hey, hawa watu wanaabudu shetani, na mimi ninajua siabudu shetani.
Yes.
I cannot live and listen to their talks, kwa sababu mimi I know my life better than them.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo hata wanaweza kunipersecute for a season, lakini hiyo season ni lazima itapita.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu mwenye anaweza kuwa anaongea juu yako, maneno ya ukweli, maneno ya uongo, maneno ya kukulaghai, maneno ya mabaya, alijaribu akakosa kufaulu, wewe mpatie muda.
Yes. Amen.
They are persecutors.
Yes.
Na kuna muda wao ambao utapita. You know, you cannot persecute someone for 10 years.
Amen. Yeah.
Hauwezi kupersecute mtu even 1 year.
Yes.
Utampersecute for 1 month, alafu hiyo mambo itaisha.
Amen.
Alafu watu wataendelea mbele. Na wewe utabaki kuwa yeye wewe.
Amen.
Lakini persecution inaweza kukutoa pale juu ikurudishe chini, kwa sababu it is not about what they are saying.
Yes.
It is about what you are doing about their talks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Persecution is the emotions that you take to guide you from their mouth.
Yes.
Kama utachukua hizo emotions za kusema umeshindwa, za kusema wewe hauwezi, za kusema watu wanasema hivi, alafu uanze kuishi maisha kulingana na vile wanasema, utashindwa kwa sababu ya kile kitu ambacho ulianza kufanya baada ya kusikia maneno yao.
Yes.
The action that you take after hearing whatever they are saying, the action that you take after hearing what anyone is saying about you is what is going to control your life.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya mtu hata ikinenwa na inenwe namna gani, it cannot control your life.
Amen.
But the moment that you take that word na uanze, Bwana Yesu asifiwe, kufanya mambo according to those words, hapo sasa ndio shida inaanza.
Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo wale watu ambao wamekuja kutupersecute, their persecution haina shida juu yetu kama sisi hatuta change vile huwa tunafanya mambo.
Amen.
Kama ni biashara yako, fanya kama kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kazi yako fanya kama kawaida.
Amen.
Kama ni relationship, kama ni kila kitu ambacho unafanya, you should not be guided by the words of those who persecute you.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa kufanya kulingana na vile unajua.
Amen.
Unajua wakati ambapo King David aliogopa Absalom, ndio wakati ambapo alikimbia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokimbia wanajeshi wake wote walikimbia.
Yes.
Lakini alipopata ujasiri, so the action ambayo King David alichukua ni ya kukimbia. Lakini aliporudi, Mungu mwenyewe alimpigania.
Amen.
Na tunaambiwa wakati ambapo walikuwa wanapigana na Absalom, hata sio watu, hata sio wanajeshi walipigana, miti ndio ilipigana.
Yes.
Kwa sababu hata yule Absalom tunasikia alikuwa na farasi akikimbia, akashikwa nywele yake kwa mti, akahang kwa ule mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na miti ilipigana nao. Kwa hivyo kuna vita zingine ambazo tunataka sisi tuwe ndio ni sisi tunapigana. Lakini vita ya persecution sio vita yako, ni vita ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The fight against persecution is not your fight.
Yes. Yes.
It is the fight that God is going to fight for you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But you should continue in whatever you are doing. Kwa sababu kile kitu ambacho unafanya kwa hivyo ni kimeanza kuonekana kinaleta mazao.
Amen.
Na sasa shetani ameanza kuinua maadui wa kupigana na wewe ili uache kufanya kile kitu ambacho huwa unafanya.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Persecution. Although watu wengine wanaweza kusema ati wamekuwa persecuted kwa sababu wameenda kwa estate, wameanza kuomba kwa ndimi saa 9 ya usiku na very loud. Alafu sasa watu wa estate wakianza kuleta shida unaanza kusema wanakupersecute. Kuna wakati mwingine tunaangalia tunaweza kuwa sisi ndio tuko wrong.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeona kuna watu ambao wako na shida.
Yes.
Anything that they do, they have a problem.
Mm.
Wanafanya kitu negative, kitu ambayo inaudhi watu wengine.
Yes. Yes.
Alafu every time they are crying that they are being persecuted.
Mm.
Sio persecution kama hizo, ni persecution kama unafanya kazi yako kwa uadilifu.
Amen.
Alafu kunainuka maadui. Whatever you are doing, don't stop doing that.
Amen.
Kwa sababu unaonekana ndio sasa imeanza kuonekana na adui.
Amen.
Na the moment the devil is bringing persecution, ni kusema anataka kukuletea diversion.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka kukuletea diversion kwa sababu anajua diversion, ukisikiza yale maneno vizuri ya persecution, utaacha kuwa na nguvu ya ushindani, utaanza kuconcentrate na yale maneno. And the moment that you concentrate on the words of persecution, ndio sasa unaacha kile kitu ambacho ulikuwa unafanya.
Yes.
Na kwa hivyo momentum ya kwenda mbele inaisha ama inapungua.
Yes.
Kwa sababu sasa unaingia katika vita na watu ambao wanakupersecute.
Amen. Yes.
Sasa unakuwa sasa umewekwa katika ground ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umewekwa kwa level moja. You know when you are fighting with your persecutors, you are on the same level.
Yes.
Unajua watu ambao wanapigana na wewe kuna level yao na ndio wameanza kupigana na wewe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo umeanza kupigana nao ni kuonyesha umetoka sasa kwa ile level yako, umeshuka kwa level yao, sasa muanze kuonana. Kwa hivyo ile sasa level yako umeacha vacant.
Yes.
Na kwa hivyo sasa anytime when you go there utakuta sasa kuna mtu mwingine aliingia.
Yes.
So persecutors are distractors ambao wamewekwa ili kuweza kudistract our momentum.
Amen. Amen.
Na ni lazima tujue kile kitu ambacho tunafanya ndio kinaleta adui, na kwa hivyo hatutaacha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu along the way hawa adui wataondoka na bado utaendelea na maendeleo yako ya kawaida.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mkristo haogopi kuwa persecuted, kwa sababu unajua persecution is one of the ways that you are going to understand that you are growing, that you are becoming a challenge to your enemies.
Yes. Amen.
Wakati ambapo hausemwi, wewe ujue wewe hakuna. Yule mtu mwenye hasemwi, kama wewe mambo yako haiongewi, ujue wewe ni useless. Hakuna mtu anaongea mambo yako, wewe bado ujue bado uko katika ile class ya watu ambao hakuna pahali wanaenda.
Mm.
Wakati ambapo unaanza kuattract watu ambao wanaanza kukupiga, hata kama hauna pesa, hata imani inaweza kuattract enemies.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako inaweza kuanza kuattract enemies.
Amen.
Ujue unajua imani ndio huwa inaleta goals ambazo sisi tunapanga kuwa nazo.
Amen.
Na hizo goals ndio sasa Tuna nini, tunakuwa focused ku achieve the goals, na ndio sasa ina attract our enemies, kwa sababu watu ambao wamekaa kuongea juu ya watu wengine, wanapoona umeondoka katikati yao, huwa sasa wanaanza kuwa the talk is you.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mmoja wao. So when you are amongst them, hawakuwa na shida na wewe.
Yes.
Lakini ukitoka sasa katika kile kikundi, wanaanza kuwa na shida na wewe.
Yes.
Wanaanza kusema ulianza kujiringa.
Mm.
Ulianza siku hizi unatembea kama ni kwira guthie ta hiti kana like any animal they can talk about.
Mm.
You are very proud. You are walking dangerously, eh?
Yes. Mm.
Unaona, unajua wanaweza kusema vile unatembea na vile unaongea siku hizi na vile hata umebadilisha language.
Yes. Yes.
Siku hizi hata ulikuja hiyo mkutano yao hata huwezi kuongea Kikuyu, unaongea Kiswahili.
Mm. Yes.
Na hakuna mtu hajui Kiswahili.
Mm.
Na unajua Kiswahili is a national language.
Yes.
Yaani kuna watu ambao wanaweza kusema juu yako juu ya vitu vidogo sana.
Yes.
Unawacha waongee, lakini wewe unaendelea na biashara zako.
Amen.
Unaendelea na kazi yako.
Amen.
Unaendelea na imani yako.
Amen.
Unajua youth, hautakuwa persecuted kwa sababu ya pesa.
Mm.
Utakuwa persecuted kwa sababu wengine wakienda kuvuta sigara, kuenjoy katika pombe, wewe hautaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wata criticize imani yako.
Yes.
Hata sisi, siku moja nilienda Amerika. Na nilipoenda Amerika nilikuta watu wa Amerika karibu wote wanakunywa pombe. Wanasema ati unajua barriers.
Yes.
Hapa Kenya ndio tunaamini pombe Wakristo hawafai kunywa.
Yes.
Lakini Wakristo wengi wa Amerika wengi wanakunywa pombe.
Yes.
Na kwa hivyo nilikuwa naenda hizo sherehe zao. Na walikuwa wanaleta hizo pombe kwa wingi.
Yes.
Kwa sababu huyu anakuja na chapati, huyu anakuja na mukimo, huyu anakuja na nini, huyu anakuja na nyama. Vile wanapanga nini zao. Kila mtu anakuja, mnaambiwa ukuje na nini, ukuje na nini. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanaambiwa na wewe utakuja na pombe.
Yes.
Na sasa pombe zilikuwa za kila mtu. Na ni pombe mingi.
Mm.
Alafu mimi nikawaambia sikunywi. Sasa niambiwa si hata huyu ni mhubiri. Si hata huyu ni pastor kanisa fulani anakunywa pombe. Kwani watu wa Kenya huwa mnaokoka dini gani hii ambayo inasema pombe ni mbaya?
Mm.
Hivyo ndivyo huwa tunaulizwa tukiwa hapa Kenya. Kwa sababu watu wengine utaenda kwao hawana imani kama hii yetu. Wako na imani zile za kanisa za kawaida. Na unaelewa hizo kanisa za kawaida hawakatazi mambo mingi.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo wale watu ambao hawaelewi mambo ya Ukristo wanafikiria Ukristo tu ni kuwa umeokoka ama kusema tu Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta sasa watu wanaongea juu yako ni kama wewe ni kama haujielewi, ni kama imani yako ni tofauti, ni kama you have been brainwashed.
Yes. Mm.
Ni ati huwa mnahubiriwa nini? Kwa nini wale hata kuna siku moja nilienda pahali pengine hapa Eldoret. Nikaenda, kuna mtu tulikuwa tunakutana naye. Na pahali ambapo walisema tukutane naye kulikuwa na club fulani.
Yes.
Alafu nikaingia sasa, kwa sababu ni lazima ningeingia, kwa sababu huyu mtu ni mwenye hiyo club na hange alisema yeye hawezi kutoka kwa kazi yake.
Yes.
Na kuna barua nilikuwa nataka kutoka kwake kwa sababu ya ile kazi nilikuwa nafanya.
Yes.
Nikaenda hapo. Akaanza kuniuliza kama nitakunywa pombe. Nikamwambia mimi huwa sikunywi pombe. Akaniuliza kwa nini haukunywi pombe? Akaniambia unaona ile meza? Nikaona meza ilikuwa kwa kona.
Yes.
Akaniambia hiyo meza huwa haikaliwi na mtu, ni ya mafathers ambao ni lazima watakuja. Utaona wakikuja na ni mafathers. Kwani nyinyi mnaokoa dini gani? Na akaniambia wakiokoka huwa anaitisha ile wimbo inaitwa ati aninyunyizie maji, hiyo wimbo. Na nikakaa hapo mimi nikakunywa ma Sprite zangu, nikakunywa Sprite. Saa zingine naenda ninakaa kwa gari, naona kwa sababu hii mkutano inaenda kidogo, anakuwa busy.
Yes. Mm.
Alafu wale mafadha nikaona wamekuja, nikaambiwa ndio hao waine. Wakaitisha pombe. Na kweli ile wimbo niliambiwa wataimba.
Yes.
Hiyo ndio waliitisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the problem ni wewe, kama wewe ni Mkristo mwenye unaishi katika familia kama hizo, utajikuta hata siku moja unaanza hata wewe kujaribu kutest pombe kwa sababu ya maneno ambayo inasukumwa kwako.
Yes.
Unaambiwa ni kama hii kanisa mnadanganywa. Si hata Yesu mwenyewe alitengeneza wine.
Mm. Yes.
Ile wine Yesu alitengeneza, ile wine ya Israel ni alcohol free.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ni wine lakini ni alcohol free. Kwa sababu hiyo ni tradition ya Israel Ya what Jews kunywa alcohol kama vile sisi huwa tunakunywa chai.
Yes.
Mwafrika hata hapa Kenya, kama ukimpatia mtu na usimpatie chai, umpatie chakula usimpatie chai, bado ataona kuna kitu kibaba. Hivyo ndivyo Israel wako.
Yes.
Kuna ile alcohol yao ambayo inakuanga 0% alcohol.
Yes.
Na kwa hivyo wakikula any kind of gathering, kama harusi hapa, tunajua ni kawaida tukifanya harusi tukikula watu wanakunywa soda. That is how they do it. Na sasa unataka kuniambia kama ilikuwa wine ambayo ilikuwa inalewesha watu, hata watoto walikunywa hiyo? Kwa sababu si hata hiyo harusi, kwani kuna harusi bila watoto? Si hata harusi zote zinakuwa na watoto, hata wanaweza kuwa wengi.
Nakuwa na watoto. Yes.
Unataka kuniambia hata watoto walikuwa wanakunywa hiyo wine? Kwa sababu tuliambiwa kila mtu mwenye alikuwa katika hiyo sherehe ni lazima kunywa wine, hata watoto. Kwa hivyo ni wine ya kawaida ambayo haina alcohol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watu wengi wanaangalia kuquote hiyo nini?
Andiko.
Hiyo andiko.
Yes.
Wanasema ati hiyo wine ni mzuri.
Mm.
Ati kwa sababu Yesu mwenyewe alitengeneza wine ambayo ilikuwa alcohol free.
Amen.
Kuna kitu ambayo inaitwa alcohol na kuna kitu ambayo inaitwa wine, na hizo vitu mbili ni tofauti.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakutengeneza alcohol, alitengeneza wine. Na wine na alcohol ni vitu mbili tofauti. Alcohol inaweza kuwa na percentage ya nini? Ya alcohol. Wine inaweza kuwa na percentage ya alcohol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alcohol haiwezi kuitwa wine. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini inaweza kuwa na a percentage ya alcohol iitwe wine ambayo iko na percentage fulani ya alcohol.
Yes.
Kwa hivyo watu wasikuchanganye wakuambia ati unafaa kulewa. Hivyo ndivyo watu wanaweza kupersecute. Alafu unakuta wewe ulikuwa umeokoka vizuri, hata ulikuwa saa zingine unaona ndoto za mbinguni, unaona ndoto za malaika, umeanza kuvurutwa huko chini, na unajua the moment unaanza kuonjaonja pombe hautaacha.
Yes. Mm. Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuacha. Ukionja mara moja, unajua vile ni tamu wewe.
Mm.
Kwa wale ambao wanakunywa. Kwa hivyo na wewe utaanza kuwa entertained na hiyo utamu.
Yes. Mm.
Ukiona mtu anakunywa pombe na hata anaenda hospitali anaambiwa wewe ukienda kunywa pombe, ukiendelea hivi utakufa. Na haachi. Anakunywa mpaka inamuua, ni kwa sababu kwao ni tamu.
Yes.
Hiyo utamu, hiyo kuna kitu ambacho inaitwa connection. Ina connect na spirit yako alcohol. Pahali ambapo itakuwa vita kubwa sana tena kuanza kupigana naye ili iachilie.
Yes. Mm-hmm.
Because there is a spirit that is planted in human ambayo huwa inadai alcohol ikiwa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo the moment that you become a drunkard, hiyo roho ikianza kuishi ndani yako huwa inaitisha pombe ikiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu nimeona wamezoea kula mchanga, kuna watu wamezoea kula tofauti, vitu tofauti. Kuna mtu mwenye hawezi kula chakula ingine isipokuwa ugali, kwa sababu maybe there is a spirit ambayo inaweza kuwa imepandwa ndani yako, pengine na madhabahu ya kwenu, ambayo inadai kitu ikiwa ndani ya mwili wako.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio inatuma alcohol taste tamu sana, kwa sababu when it is demanding unaipatia inakuwa satisfied.
Yes.
Na kwa hivyo the moment that it is demanding itaweka hiyo push ndani ya mwili wako, alafu unasikia sasa hata hakuna kitu kingine nataka hiyo. Kwa hivyo usijaribu, kwa sababu ni mtego mkubwa. Simama kwa miguu yako. Any kind of persecution isikutoe kwa Yesu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu nimesikia wakisema even Prophet John Singenga alisema aliokoka mara 4.
Mm.
Na uliona mara mingi ni kwa sababu they were persecuted. Kwa sababu sometimes Christians we are going to be persecuted because of our faith.
Yeah. Yes. Yes.
Imani yako inaweza kuwa kitu ambacho shetani anaweza kuwindana na wewe akuweke chini.
Yes. Yes.
Biashara yako, nyumba yako, ndoa yako inaweza kuleta kuattract persecution katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumesema kitu ambacho unaweza kufanya so that you can be able to beat persecution is to block your ears from the words of the persecutors.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And continue with the goal that you had before. Kwa sababu persecution huwa inakuja kukutoa pahali ambapo ulikuwa umekaa, inakuweka pahali ambapo utaangalia vizuri yale maneno ambayo unaambiwa kama ni ya ukweli.
Yes.
Na kwa hivyo ukiangalia ni kusema vile ulikuwa umeendelea ni lazima utaachilia. Kama ni biashara utaachilia, kama ni kazi utaachilia, kama ni ndoa utaachilia, kama ni imani utaachilia, kama ni kanisa utaachilia.
Amen. Yes. Yes.
Kwa sababu utakuwa your word against their word. When you listen to their word, Itakuwa na nguvu kuliko vile wewe ulikuwa unaamini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should block our ears from our persecutors.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona wanakupersecute kwa sababu ya kitu fulani, fuata sana hicho kitu.
Yes.
Kwa sababu mpaka kimeanza kuonekana kimekuwa na threat kwa watu ambao wanajifanya marafiki wako.
Yes.
Kama kitu imeanza kuwa threat to your enemy, ni kuonyesha hicho kitu kina Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku hii ya leo, any kind of persecution ambayo unapitia, tunaomba ifike mwisho, na kama haitafika mwisho sasa, Mungu akupatie nguvu za kuweza kushinda persecution.
Yes. Amen.
Kwa sababu most of us we have been persecuted by our family members. Mimi mwenyewe mnaona hapa, nikisimama hapa, there is my brother, that is my step brother, mwenye huwa anasema sisi ni devil worshippers. Na mimi hata sijui shetani anakuanga kichwa, sijui shetani ni wa sura gani. Mimi mwenyewe, my brother, my own brother, anything that happens at home anasema ni mimi.
Yes. Yes.
Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu anaenda kwa manabii wa uongo, wanamuweka maneno.
Yes. Mm.
Wherever you go to diviners, they will use you to persecute other people.
Yes. Yes.
Kwa sababu watasema, unaona kwa nini hamuendelei?
Mm.
Ni kwa sababu ya yule nyambura wenu. Unaona huyo nyambura, huyo sio mtu mzuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ni kwa nini kazi yenu imeharibika? Ni kwa sababu ya Wangechi. Si unaona Wangechi biashara? Na kwa sababu atasema ati ninaona kwenu kuna mtu ako na pesa mingi sana. Sasa huyo sasa ndiye anamulikwa na wale waganga. Na sasa kwa sababu yule mtu ameenda for guidance kwa wale manabii wa uongo, unawaamini yale maneno wanasema.
Yes. Yes. Yes.
Na kwa hivyo unaanza kupersecute watu wenu kwa sababu ya maneno ya manabii wa uongo.
Yes.
Kama wewe ulienda pahali kwa manabii wa uongo, ukaambiwa your cousin, your father, your mother, your ati ndiye anazuia wewe uendelee, ujue ulidanganywa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ambaye tunaamini sio Mungu wa kuleta conflict, ni Mungu wa kuleta umoja.
Yes.
Na kama anaonyesha jambo huwa anafaulu kuleta suluhisho ya lile jambo.
Amen. Amen.
But whenever you listen to some of the diviners, they will try to divide, to divert your attention.
Yes. Yes.
Na unaanza kuwa adui ya watu ambao wanaendelea katika hiyo familia.
Yes.
Kwa hivyo utakuta wewe unaitwa devil worshiper. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu umenunua kaduet. Kaduet. Na ukinunua Range Rover watasema nini?
Mm.
Si watasema tena umeingia Illuminati.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na tujue sio shetani tu huwa anapeana mali, hata Mungu anazo.
Amen. Arots.
Na kama kuna mali ya Mungu mimi niko nayo.
Amen.
Kwa sababu mimi siamini kuna siku moja nishawahi kuinamia shetani.
Amen. Yes. Amen.
Na hata shida zikifika mwisho, nilisema afadhali nikufe na shida zangu, lakini shetani siwezi kumuinamia.
Yes. Amen.
Kwa sababu I know, even sometimes we understand that this life we are passing.
Yes.
We are just passing by. Hii maisha sio permanent.
Yes.
Na kwa hivyo it determines when you are leaving this world, the side of that you are going to join. If you are going to join God, if you are going to join the devil, you understand that you are going to join the heaven forever or the devil forever.
Yes.
So forever is not just years, is eternity.
Amen.
Forever is not 1,000 years.
Yes.
It is eternity, forever and ever.
Amen.
And so there is no sacrifice in this world that you are not supposed to undergo if it is by attaining the kingdom of heaven.
Amen.
Any sacrifice is better. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni persecution, it is better to be persecuted.
Yes.
Because of Christ, it is better for me to be persecuted.
Amen.
Because I know the persecutors will not last long than me.
Yes.
You know, the persecutors will only last for a while and then they will disappear. Tunaambiwa na Biblia wale ambao wanatenda dhambi wataenda kama nini?
Yes.
Kama nyasi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile nyasi huwa inakauka na inapigwa na upepo, ndivyo utaona wakienda.
Yes.
Kwa hivyo we are not supposed to worry, we are not supposed to fear them.
Yes.
Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, ninaomba siku hii ya leo unipiganie
Bwana Yesu, ninaomba siku hii ya leo unipiganie
kwa vita zote kinyume na maadui wangu, wale ambao wanatamani kuona mwanguko wangu.
katika vita zote kinyume na maadui zangu, wale ambao wanatamani kuona mwanguko wangu.
Siku hii ya leo, ewe Bwana, ninaomba unisimamishe Unionyeshe njia ya kuweza kusimama na kupigana na maadui wangu.
Siku hiyo leo, ewe Bwana, naomba unisimamishe Unionyeshe njia ya kuweza kusimama na kupigana na maadui zangu.
Uniongoze kusimama wima kwa mambo yote ambayo nimekuwa nikiyumbayumba kwa mambo ya imani yangu.
Uniongoze kusimama wima kwa mambo yote ambayo nimekuwa nikiyumbayumba kwa mambo ya imani yangu.
Ninaomba ewe Bwana uijenge imani yangu ikaweze kuwa kimbilio kubwa katika maisha yangu.
Ninaomba ewe Bwana uijenge imani yangu ikaweze kuwa kimbilio kubwa Katika maisha yangu.
Chochote ambacho ninaogopa kutokana na vita zozote zile za maadui wangu, ninaomba ewe Bwana ukaniondolee hofu yoyote ile na ukaweze kunisimamisha na kuniongoza.
Chochote ambacho ninaogopa kutokana na vita zozote zile za maadui yangu, ninaomba ewe Bwana ukaniondolee hofu yoyote ile na ukaweza kunisimamisha na kuniongoza.
Misimamo ya maadui wangu ninaelewa vizuri, haiwezi kubadilisha maneno ambayo umesema juu ya maisha yangu.
Misimamo ya maadui zangu ninaelewa vizuri, haiwezi kubadilisha maneno ambayo umesema juu ya maisha yangu, maneno yangu
Maneno yangu kupitia neno lako ninajua kuwa ina nguvu ya kushindana na uwezo maadui wangu.
kupitia kwa neno lako ninajua kuwa ya kushindana na uwezo wa maadui zangu.
Ninaomba ewe Bwana siku hii ya leo ukanipatie ujasiri, ukanipatie neema, ukanipatie nguvu ya kupigana na wale ambao wanapigana nami.
Ninaomba ewe Bwana siku hii ya leo ukanipee ujasiri, ukanipatie neema, ukanipatie nguvu ya kupigana na wale ambao wanapigana nami wakati ambao wanainuka, ukainue nguvu zako ndani ya maisha yangu, nikaweze kuwa na nguvu za kuweza kupambana wakati ambapo wananena kinyume na maisha yangu.
Wakati ambapo wanainuka, ukainue nguvu zako ndani ya maisha yangu, nikaweze kuwa na nguvu za kuweza kupambana wakati ambapo wananena kinyume na maisha yangu. Ninaomba ewe Bwana ukauzuie moyo wangu kubeba maneno yao, maneno yao ya kuleta mwanguko katika maisha yangu.
Ninaomba ewe Bwana ukauzuie moyo wangu kubeba maneno yao, maneno yao ya kuleta mwanguko katika maisha yangu, ukayazuie moyo wangu kuweza kuyabeba, ukaniongoze kupitia kwa neno lako,
Ukazuie moyo wangu kuweza kuyabeba, ukaniongoze kupitia neno lako, kupitia nguvu za neno, ukanisimamishe, ukatawale mawazo yangu, ukatawale nia zangu, ukatawale njia zangu zote, maono yangu siku hii ya leo ukaweze kuyatawala.
kupitia nguvu za neno, ukanisimamishe, ukatawale mawazo yangu, ukatawale nia zangu, ukatawale njia zangu, maono yangu siku hii ya leo ukaweze kuyatawala.
Maono yangu isiharibiwe na wale ambao wananena kinyume na maisha yangu.
Maono yangu yasalibiwe na wale ambao wananena kinyume na maisha yangu.
Maneno yao siku hii ya leo ninapigana nayo katika jina la Yesu Kristo.
Maneno yao siku hii ya leo ninapigana nayo katika jina la Yesu Kristo.
Mawazo walioniwazia na kuwaza juu ya maisha yangu kutoka siku hii ya leo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Mawazo walioniwazia na kuwaza juu ya maisha yangu toka siku hii ya leo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Misimamo yote waliosimamisha mbele yangu yote haitaweza kunidhuru, kwa sababu neno lako ewe Bwana ndio linasimama kama wingu juu ya maisha yangu.
Misimamo yote waliosimamisha mbele yangu yote haitaweza kunidhuru, kwa sababu neno lako ewe Bwana ndio linasimama kama juu ya maisha yangu.
Maagano yote walioweka ili nisiweze kufanikiwa siku hii ya leo, ninapigana na maneno yao yote katika jina la Yesu Kristo.
Maagano yote walioweka ili nisiweze kufanikiwa siku hii ya leo ninapigana na maneno yao yote katika jina la Yesu Kristo.
Misimamo yao yote walioweka kupigana na maisha yangu ninapigana nao yote katika jina la Yesu Kristo.
Misimamo yao yote walioweka kupigana na maisha yangu ninapigana nayo yote katika jina la Yesu Kristo. Njia zao waliopanga za kuniangamiza siku hii ya leo ninatoka katika njia zao.
Njia zao walizopanga za kuniangamiza siku hii ya leo ninatoka katika njia zao. Ninaomba ewe Bwana ukaniweke katika njia yako ambayo ni kama chemichemi
Naomba ewe Bwana ukaniweke katika nyumba yako ambayo ni kama chemichemi ama kizima ambacho
ama kisima ambacho nitaweza kusimama na chochote ambacho nitasimamisha kitaweza kuinuka na kuangaza.
nitaweza kusimama na chochote ambacho nitasimamisha kitaweza kuinuka na kuangaza.
Njia zangu zote ninaomba kuzificha chini ya wingu la neno lako, ukaweze kunitawala, nisitawaliwe na maneno yanayoachiliwa na maadui wangu, wale ambao wananipangia uovu mwaka huu.
Njia zangu zote naomba kuzificha chini ya wingu la neno ukaweza kunitawala, nisitawaliwe na maneno yanayoachiliwa na maadui zangu, wale ambao wananipangia uovu mwaka huu, mipango yao nimeikataa katika jina la Yesu Kristo.
Mipango yao nimeikataa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao huwa wanalaani watu ambao wanaamini neno lako, mipango yao siku hii ya leo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Wale ambao huwa wanalaani watu ambao wanaamini neno lako, mipango yao siku hii ya leo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Njia zao zote walizoweka tayari kumeza baraka zangu, siku hii ya leo ninafunga milango yote walioweka kutawala njia zangu zote katika jina la Yesu Kristo.
Njia zao zote walizoweka kumeza baraka zangu, siku hii ya leo nafunga milango yote walioweka kutawala njia zangu zote katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba siku hii ya leo neema yako Bwana ikashuke kama wingu, ikatengeneze njia mbele yangu.
Naomba siku hii ya leo neema yako Bwana ikashuka kama wingu, ikatengeneze njia mbele yangu, wingu lolote la confusion kutoka kwa maadui zangu siku hii ya leo ninaomba iondolewe katika jina la Yesu.
Wingu lolote la confusion kutoka kwa maadui wangu siku hii ya leo ninaomba liondolewe katika jina la Yesu. Giza yote iliyoachiliwa juu ya maisha yangu ninaikemea siku hii ya leo, na ninaachilia nuru ya Bwana ikatengeneze mbele yangu njia ambayo nitapitia.
Visa yote iliyoachiliwa juu ya maisha yangu ninaikemea siku ya leo, na ninaachilia nuru ya Bwana ikatengeneze mbele yangu mbele njia ambayo nitapitia.
Misimamo yote mibaya ambayo nimewekewa na maadui wangu haitaweza kuniondoa mahali ambapo ewe Bwana unanipeleka.
Misimamo yote mibaya ambayo nimewekewa na maadui zangu haitaweza kuniondoa mahali ambapo ewe Bwana unanipeleka.
Ninaomba ewe Bwana ukanishike mkono, ukatawale mawazo yangu, ukatawale njia zangu, ukatawale maono yangu, mikono yangu Bwana ukaipatie nguvu ya ushindi.
Ninaomba ewe Bwana ukanishike mkono, ukatawale maono yangu, ukatawale njia zangu, ukatawale maono yangu, mikono yangu Bwana ukaipatie nguvu ya ushindi, miguu yangu Bwana ninavunja laana ambazo zimewekwa kutawala miguu yangu nisiweze kuingia mahali ambapo ulipanga.
Miguu yangu Bwana, ninavunja laana ambazo zimewekwa kutawala miguu yangu, nisiweze kuingia pahali ambapo ulipanga niingie. Ninatafsiria miguu yangu, miguu yangu mtanipeleka mbali, mikono yangu mtaleta utajiri, mawazo yangu mtakuwa mnaona mawazo makubwa.
Ninatafsiria miguu yangu, miguu yangu utanipeleka mbali, mikono yangu utaleta utajiri, mawazo yangu mtakuwa mnaona mawazo makubwa, mikono yangu hii itashika fedha, itajenga manyumba, itanunua manyumba.
Mikono yangu hii itashika fedha, itajenga manyumba, itanunua mashamba. Na siku hii ya leo ninaachilia neema ya Mungu ikatengeneze njia mbele yangu.
Na siku hii ya leo ninaachilia neno la Mungu ikatengeneza njia mbele yangu.
Wale ambao wanapigana na maisha yangu siku hii ya leo, ninapigana na utawala wao, ninapigana na maagano yao, ninapigana na mipango yao katika jina la Yesu.
Wale ambao wanapigana na maisha yangu siku hii ya leo, ninapigana na utawala wao, ninapigana na maagano yao, ninapigana na mapigano yao katika jina la Yesu Kristo.
Wale ambao wametumwa katika maisha yangu kunitoa katika njia za Bwana, kunitoa katika wokovu, kutoka siku hii ya leo ninasambaratisha mipango yao yote, ninasambaratisha maagano yao yote.
Wale ambao wametumwa katika maisha yangu kunitoa katika njia za Bwana, kunitoa katika wokovu, kutoka siku hii ya leo ninasambaratisha mipango yao yote, ninasambaratisha maagano yao yote.
Imani yangu itawekwa chini ya wingu la Bwana.
Imani yangu itawekwa chini ya wingu la Bwana.
Na siku hii ya leo ninaomba ewe Bwana ukaongezee nguvu katika imani yangu.
Na siku hii ya leo ninaomba ewe Bwana ukaongezee nguvu katika imani yangu, mambo ambayo hayafai kuwa katika maisha yangu ukaweze kuyaondoa.
Mambo ambayo hayafai kuwa katika maisha yangu ukaweze kuyaondoa. Watu ambao hawafai kuwa katika maisha yangu ukawaondoe leo.
Watu ambao hawafai kuwa katika maisha yangu ukawaondoe leo.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wale ambao wananipangia mabaya.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wale ambao wananipangia mabaya.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wachawi na watu wenye wivu.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wachawi na watu wenye wivu.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wale watu ambao wanatumwa kwangu nisiweze kufika mahali Mungu anataka nifike.
Ninajenga ukuta katikati yangu na wale watu ambao wanatumwa kwangu nisiweze kufika mahali Mungu anataka nifike.
Mwaka huu ni mwaka wangu, mwezi huu ni mwezi wangu, wiki hii ni wiki yangu.
Bwana, huu ni mwaka wangu, mwezi huu ni mwezi wangu, wiki hii ni haki yangu.
Ninaomba siku hii ya leo, nikiingia wiki hii, niingie kwa nguvu na uweza.
Ninaomba siku hii ya leo nikiingia wiki niingie kwa nguvu na uweza.
Kama kuna mamlaka ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu, yote ninaiangusha.
Kama kuna mamlaka ambayo imesimamishwa kinyume na yote ninaiangusha.
Kama kuna mamlaka yoyote ile ambayo imewekwa katika wiki yangu, katika mwaka wangu, ninaiangusha yote katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna mamlaka yoyote ile ambayo imewekwa katika wiki yangu, katika mwaka wangu, ninaiangusha yote katika jina la Yesu Kristo.
Maneno yote ya watu wabaya ambayo ilitumika kunitoa katika malengo yangu, siku hii ya leo ninaomba urejesho kwa malengo yangu.
Maneno yote ya watu wabaya ambayo ilitumika kunitoa katika malengo yangu siku hii ya leo, ninaomba urejesho wa malengo yangu, chochote ambacho niliachilia kwa sababu ya maneno ya watu, ninaomba ewe Bwana ukalete urejesho tena katika jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho niliachilia kwa sababu ya maneno ya watu, ninaomba ewe Bwana ukalete urejesho tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.